Amesema kwa kufanya nini?
Utii.
Kwa kutii. Ehe, endelea.
Kufuata neno la Mungu.
Amesema ni kwa kutii na kwa kulifata neno la Mungu. Yaani huo utii, tunasema hivi, huo utii na kitu gani? Basi ni wa kufuata neno la Mungu, sio utii wowote ule, sio utii wa wazazi, sio utii wa wanadamu, sio utii wa serikali, ni utii wa kulifata neno la Mungu. Full stop. Kwa niwaambie watu wa Mungu, pale ambapo unapohitajika kwenye habari za Mungu, hahitaji discussion na mtu. Habari za kutii neno la Mungu huwaga hahitaji discussion. Huwaga hahitaji discussion na mzazi wako, hahitaji discussion na serikali, si na nini. Inatakiwa uweze kusimama imara. Kwa niwaambie watu wa Mungu, wapo wengi sana ambao vijana wengi wenzetu ambao walipita katika Biblia, ambao kwa kweli wenyewe walikuwa walitatanishwa katika serikali zao, lakini bado wale vijana walisimama imara. Ngoja nikwambie, kwenye habari ya kutii neno la Mungu hakuna mjadala, hakuna discussion. Ngoja nikwambie, nikumbushe tu, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Yusufu, yeye ambaye japokuwa alikuwa ameenda uhamishoni, alikuwa ameenda Misri utumwani, kule ambao kulikuwa hakuna mtu, hakuna ndugu, hakuna mtu wa imani yake, na kule kulikuwa na Wamisri tu. Yeye alikuwa ni Mwebrania, ameenda kule hata hajulikani, ameenda utumwani, hakuna ndugu yeyote ambaye anamfahamu kwamba ni Mkristo au ni mtu wa Mungu, hayupo. Lakini ngoja nikwambie, alipokutana na yule mke wa mkuu wa majeshi ya Misri, yani tunamaanisha mke wa Potifa, pale ambapo Potifa alikuwa hayupo, alipotaka kwamba aweze kulala naye katika kile chumba, amembananisha. Ngoja nikwambie, Yusufu alichomoka akasema, nifanye nini nimtende ubaya Mungu, ubaya kama huu? Sitaweza kufanya ubaya kama huu. Hivyo alichomoka, na hivyo maandiko yanasema hivi, hata shati yake ilichanika kwa nyuma. Ngoja nikwambie, wakati tunapofika kwenye habari ya kutii neno la Mungu, hatuhitaji mjadala mtu yoyote. Hata kwenye habari ya uzinzi hatuhitaji mjadala. Wapo vijana wengi ambao kwa kweli wametumbukia katika uzinzi, huku wakisema sasa nitafanyaje? Sasa amenilazimisha. Sasa amekulazimisha wapi? Habari ya uzinzi ni habari yako mwenyewe, umekubaliana wewe mwenyewe. Usitake kujidanganyisha kwamba sio nimedanganywa. Hujadanganywa. Hapa kila mtu ni mtu mzima. Kwa hiyo kwenye habari ya kutii neno la Mungu huwaga hakuangalii chochote, huwaga hatuhitaji mjadala, huwaga hatuhitaji kwamba tuweze kutulia katika tukio. Hapana. Na ndio maana dhambi iliingia ulimwenguni, kwa sababu Hawa aliweza kukubali kwenda kusikiliza upumbavu wa shetani, akaenda kusikiliza ile, hivyo akatekewa, hivyo akatilia shaka neno la Mungu. Kwa nikwambie, yeyote ambaye anavunja maagizo ya Mungu, anaacha maagizo ya Mungu, maana yake kwamba ametilia shaka neno la Mungu, hivyo utii wake umetoka. Kwa nikwambie, wote hata kina Danieli walivyofika kwenye habari ya kuweza kwamba waweze kuabudu sanamu mwache Mungu, walisema hivi, sisi hatuna haja ewe mfalme. Wale vijana watatu walisema hivi, hatuna haja kujibu wewe mfalme, hatuna haja kujibu kwa sababu tunajua kwamba